E bwana, mambo vipi? Popote pale ambapo unaendelea kuitazama na kuifuatilia channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment na kushare pamoja na wana waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye game la Bongo Flava. Sijui unanielewa. Kwenye moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikizunguka zaidi kwenye mitandao ya kijamii, nimekuwa nikikutafutia lakini pia kuzichakata kwa usahihi kabisa na kuhakikisha na kuletea kitu ambacho kina uhakika, lakini pia kitu ambacho kimeenda shule. Sijui unanielewa, ujue ni kwa namna gani ambavyo na kuthamini wewe mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia, lakini pia uliyechukua time yako na kuweza kusubscribe kwenye channel yangu na kuweza kuturn on notification ili uendelee kupokea zile taarifa zote kubwa ambazo zinafanya poa kinoma noma. Sijui unanielewa bwana. Mimi naitwa Official PM, karibu sana. Moja kwa moja nikupeleke kwenye kile ambacho nimeweza kukipata kwa siku ya leo. Ni taarifa moja kubwa kweli kweli, na hii ni mara baada ya kuweza kukaa kwa kipindi fulani vikirefu pasipo kuweza kumshuhudia mmoja kati ya maafisa habari akiwa anazungumza, lakini pia kuweza kutoa tamko kwenye sehemu mbalimbali za kimichezo, kitu ambacho wengi walikuwa wanajiuliza, hivi panga lishapita la rais mpya ama vipi? Au ni mtu mwenyewe aliamua kuweza kukaa pembeni na kufanya mambo yake na kuachana na mpira au inakuwaje? So leo kupitia ukurasa wa Instagram wa moja kati ya kituo cha radio na pamoja na televisheni, nikiwa namaanisha Clouds Media Group, wameweza kuripoti moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutembea kweli kweli, ikiwa na comment 119 mpaka sasa hivi, ikiwa ni sekunde tu kadhaa zimeweza kupita. Ni taarifa ambayo inamhusu aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Dar es Young African, na huyu si mwingine ni Hassan Bumbuli. Ameweza kubwaga manyanga na kuweza kutemana na kile kikosi, lakini pia kuendelea kufanya mishe nyingine ambazo zitakuwa anajishughulisha nazo. Kupitia ukurasa huo wa Clouds TV umeweza kuandika, uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa kaimu mtendaji mkuu Simon Patrick umethibitisha kuachana na aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli, na nafasi hiyo iko wazi na wenye sifa wanaruhusiwa kutuma maombi. Bwana, kama una sifa unajua una vigezo vyote vya kuweza kutoa taarifa na kuweza kuwahabarisha watu kuhusiana na klabu ya Dar es Young African, kuhusiana na taarifa tofauti tofauti ambazo zinahusu klabu hiyo, basi unakaribishwa kwenda kuchukua au kwenda kuvivaa viatu vya mtu mzima Hassan Bumbuli ambaye imeripotiwa kwamba tayari ameweza kuachana na klabu hiyo. Wewe unaona ni nani ambaye anaweza kuvaa viatu vya mtu mzima Hassan Bumbuli na kuendelea kulisongesha lile gurudumu la klabu ya Dar es Young African na kuweza kuona ni kwa namna gani ambapo wanaweza kupata mtu ambaye ana vigezo vizuri, lakini pia anaweza kuendelea pale ambapo Hassan Bumbuli ameweza kupaachia. So ni taarifa ambayo nimeona inazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo kwenye ukurasa wa Clouds TV, na nikaona bora niweze kukusogezea. Unajua kizuri tunashare pamoja na kuhakikisha nawe pia unakuwa umehabarika na kile ambacho kinaendelea kwenye mpira wa miguu hapa nchini kwetu Bongo Tanzania, ligi yetu kuu ya hapa nchini Tanzania. Kikubwa zaidi, endelea kufanya uamuzi mzito kwa kuweza kusubscribe na kuwa mwanafamilia wangu, na uendelee kuzipokea zile taarifa zote nzuri, iwe za kimichezo, burudani, lakini pia kuhakikisha kwamba ninakusogezea madini ambayo yamechakatwa vilivyo na ni madini ambayo yana uhakika, sio ya kukopi na kupesti, bali ni ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia pia na kuendelea kuongeza ujazo kwenye vile vyanzo vya habari ambavyo tumekuwa tukiona taarifa mbalimbali. Bwana, till next time, usisahau kusubscribe again and again. Mimi naitwa Official PM. Till next time, bye bye.